Swala jingine ambalo kwa leo insha Allah litakuwa la mwisho, muulizaji anasema kuna baadhi ya wanawake wanabadili maumbile yao kwa kutumia madawa au operation kama kusimamisha matiti yaliyolala na kukuza makalio yawe makubwa, na pia katika sura zao hufanya operation kukaza ngozi zilizolala. Tunaomba kujua kama inajuzu kufanya hayo. Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba kubadilisha maumbile ambayo Mwenyezi Mungu amemuumbia mwanadamu au amemuumbia mtu, hili halijuzu kisheria, bali wanasema wenye ilmu kwamba inaingia katika yale ambayo shetani alikuwa amekamia kwamba atawashawishi wanadamu kuyafanya, kama alivyoelezea Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anataja aliyokamia shetani kuwafanyia wanadamu katika kauli yake, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, katika Surat An-Nisa alisema shetani, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, na lazima nitawaamuru watabadilisha maumbile aliyowaumba nayo Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo ni katika wahi wa shetani, kama anavyosema Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah, kwamba shetani ndiye alikuwa akiwashawishi watu wabadilishe maumbile walioumbiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hilo ni katika yalikuwa haramu katika dini yetu, mtu kubadilisha umbile alilopewa na Mwenyezi Mungu, isipokuwa iwapo itakuwa sura yake mtu imebadilika kiasi ya kwamba imekuwa si ya kawaida, inatisha, au anapata madhara, ikiwa ni ya kimwili au ya kinafsi. Ya kimwili kwa mfano, imekuwa anadhurika, ikiwa mfano pua yake ala sabili mithal, kwa mfano imekaa upande sana kimaumbile, na hilo kwa kweli si katika maumbile ya kawaida, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyomkadiria, yani kuwa na pua ya namna hiyo, ikawa anadhurika kiasi kwamba hata pumzi hawezi kuzivuta uzuri, hususan mfano akilala, ikawa hapati usingizi, anaamka mara kwa mara kwa sababu pua zake zinaziba. Kwa hivyo katika hali kama hiyo anaweza kufanya operation kuondoa hiyo tashawuh, yani mbadiliko wa sura ya kawaida kiasi kwamba anadhurika. Operation namna hiyo hauna neno, kwa sababu anaondoa madhara anayopata kutokana na umbile hilo. Ama vinginevyo kutafuta uzuri zaidi kama yaliyotajwa katika hiyo swala, kusimamisha matiti au kufanya makalio hayo makubwa, hayo hapana shaka ni katika kubadili maumbile aliyopewa na Mwenyezi Mungu, na hayo ni haramu, hayajuzu, bali yanaingia katika laana, na Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hivyo ikiwa katika hali kama hiyo ya kupata madhara ya kimwili au madhara ya kinafsi, kwa mfano mwanamke sura yake imechafuka kiasi ya kwamba ana wasiwasi hatapata hata mume wa kumuoa kutokana na maumbile yaliyokuwa yamechafuka, ikiwa ni kwa katika sura au vinginevyo, basi katika hali kama hiyo anaweza kuondoa ile hali iliyokuwa si ya kawaida katika mwili wake. Kwa mfano pengine kazaliwa ana nundu mgongoni, kwa mfano, ikaweza kufanyika operation kutolewa nundu ile, au ana nyama inamning'inia katika uso pahali popote pale, anaweza kufanya operation akaiondoa. Au katika sikio kuna nyama inaning'inia inamchafua sura yake, anaweza kuiondoa. Kwa hivyo mfano wa mambo kama haya ambayo yanachafua sura yakamathiri kinafsi kiasi ya kwamba kahisi mpaka watu yani wanamdharau, Yani hawamjali kutokana na sura yake, basi kwa vile si jambo la kawaida katika maumbile, anaweza kuliondoa katika operation ili kurudisha hali ya kawaida. Vinginevyo kwa kutafuta uzuri tu, basi hilo ni katika kubadili maumbile aliyoumbiwa mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hilo halifai, limeharamishwa na ni katika wahi wa sheitani kama anavyosema Sheikhna Al-Khalili hafidhahullah wa raah, kwa sababu sheitani ndio alikula kiapo kwamba atawaamuru hawa wanadamu wabadilishe umbile alilopewa na Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Kwa hivyo tutamalizia hapa kwa leo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe kufanya yaliyo mema na kuepuka aliyoyakataza, na atutakabalie amali zetu njema, innahu samiun mujib. Subhanak Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.